Fanya haraka, mimi naogopa mke wako atatukuta. Fanya haraka, fanya haraka haraka basi, mimi naogopa mke wako atakuja. Bwana, fanya haraka haraka, mimi naogopa mwenzio.
Sio na wasiwasi. Subiri, hawezi kutukuta hapa. Wewe tulia, ngoja nimalizie. Subiri, subiri basi. Usio na wasiwasi bwana, hebu tulia kwanza. Tulia.
Wewe unashtuka kitu gani? Unashtuka kitu gani nakuuliza? Naongea na wewe. Nakuuliza wewe. Una cha kunijibu?
Kuna nini tena mke wangu hapa?
Unauliza tena kuna nini? Ina maana wewe uone kinachoendelea?
Sijui kinachoendelea, ndio maana nakuuliza. Kwa sababu huyu binti kaja kagonga mlango, kakuta mimi niko ndani, alikuwa anasubiri na mimi nitoke na yeye aingie. Sasa kitu gani kibaya ambaye kinaendelea?
Wewe usinifanye mimi mtoto, mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Sijui unanielewa.
Hivi mke wangu, eh? Mbona unaishi kwa kutoniamini kila siku? Kwa nini hutaki kuniamini? Eh? Au si kama mabinti wangu au kama watoto wetu hapa. Wewe unahisi kama kuna kitu kinaendelea? Kitu gani ambacho kitaendelea hapa mke wangu?
Kama alienda huko chooni akagonga akakuta kuna mtu, kwa nini asirudi asisubiri utoke na yeye ndo aingie?
Sasa mbona unataka kunizalilisha asubuhi mke wangu?
Kwani kuna nini?
Muulize wewe mwenzio, anajua kila kitu kinachoendelea, muulize akwambie.
Basi msamehe kama amekosea jamani.
Haya mambo ya kishamba haya. Yaani unanihisi kabisa sio kama watoto wangu, sio unanizalilisha kabisa. Eh? Au si kama watoto. Hebu twende ndani bwana. Mambo hayo mimi sipendi bwana. Hivi hawa. Hebu njoo. Twende, twende. Tangaza sasa hivi asubuhi asubuhi. Hebu twende ndani bwana. Mimi sina kuita, twende ndani huku. Ingia ndani huko.
Nafungua kurasa ninayoyaona yananitesa. Nafungua kurasa ninayosikia yanahuzunisha. Kijana mdogo mwanafunzi kushiriki mapenzi, binti mdogo tena bikra kupatiwa kumbato. Inahuzunisha, inasikitisha, inanitisha. Niliyempenda hakuthamini upendo wangu, alinidharau na kuninyanyasa na kunitusi. Hakutambua haya mapenzi ni kama gazeti, leo nasoma, kesho zamu ya mwenzio. Leo nasoma, kesho zamu ya mwenzio. Kwa nini mapenzi? Kwa nini mapenzi? Oh, kumbato, oh, kumbato.
Eh, alichukua mpaka kombe huyo. Eh, ana haki ya Mungu. Eh, yani
Chini nisikie, mimi ni baba yako, sina hali wala mali, ndugu ametukataa, jamaa ametukimbia, mama yako hayupo tena. Mmezaliwa wawili, wewe na dada yako. Domba, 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 domba. Kaka dada some, domba, dada some.
We nenda.
Vipi hapa?
We nenda.
Wewe. Bwana sikia kelele za mwizi hapa. Nani mwizi?
Mwizi si ndio mwenyewe? Unajichetua.
Oa. Ampeleka wapi huyo?
Oa, acha kumchimba basi naye. Kwani unamfahamu huyo?
We nenda.
Wewe. Umekataza mara ngapi habari za kuleta shamba nyumbani? Sikia. Jichenge nyumbani, mimi namalizana naye.
Mimi nakuja kwenu.
We nenda. Ah.
Tuambie mwenyewe. Tulia basi wewe. Kapotea wewe. Potea wewe.
Oh, KUMBATO, oh, KUMBATO, oh, KUMBATO, KUMBATO kizunguzungu.
Mwalimu Katunzi, kuna jambo nilitaka tuongee, ila kule ofisini niliona sio sehemu sahihi ya kuongea na wewe, ila hapa ndio sehemu sahihi ya kuongea na wewe. Mwalimu Katunzi, naomba unisamehe kwa kilichotokea jana.
Unajua, mimi naona ile jambo wala halikuwa baya sana, ila ni kwamba muda na wakati ambao ilitakiwa uwasilishe mawazo yako ulikuwa sio sahihi. Alafu mimi huku nikosea, ila jinsi nilivyokuchukulia na kuniambia habari kama zile tena ghafla, sawa, hukufanya kosa. Unajua binadamu anapopeleka maono yake na hisia zake kwa mtu huwa hakosei. Mimi nimechukulia tu kama ni
Kwa nini mapenzi? Kwa nini mapenzi? Kwa nini mapenzi? Mapenzi yananiliza. Oh, KUMBATO.
Eti teacher, ni nchi gani ya Afrika ilianza kutumia hela yake?
Sasa si nimefundisha juzi tu. Nchi ya kwanza Afrika kuanza kutengeneza hela zake ni Tanzania. Lakini pia Kilwa ndio watu wa kwanza kutengeneza fedha.
Unaona, mimi si nilikwambia?
Lakini wewe unasema hivyo hivyo. Tatizo lenu nini?
Ah, mwalimu, kidole gani?
Sichi hapa. Kwani nimetumia kidole gani?
Ah.
Sema wewe tu ubishi wangu.
Lilian, naomba uondoke, tuna mazungumzo kidogo.
Sawa.
Haya, asante sana.
Oh, KUMBATO, oh, KUMBATO, oh, KUMBATO, KUMBATO kizunguzungu. Oh, KUMBATO, oh, KUMBATO, oh, KUMBATO, KUMBATO mduara. Upendo tosha nilimwonyesha.
Kwa hiyo mimi naona halikuwa tatizo na hilo swala hebu achana nalo.
Mwalimu Katunzi, mbona sikuelewi? Lilian akikuona anakuchekea chekea, mara anakushobokea, kwani kuna nini kinachoendelea?
Kwa hiyo mara hii madamu unanionea wivu.
Ah ah, sijamaanisha hivyo. Ila wewe mwenyewe uone. Alafu kingine tambua Mwalimu Katunzi kuna miaka 30 jela, mtoto bado mwanafunzi huyo.
Tuachane na hilo bana.
Mbona hajatoka mpaka sasa hivi?
Leo sidhani kama atatoka.
Kuna tatizo gani?
Anahisi kama hali ya hewa nje imechafuka.
Yo, kwa hiyo leo hatoki kabisa?
Hatoki hadi sehemu yoyote.
Okay, sawa. Sasa sikiliza. Mwambie anifuate pale anaponikutaga. Sawa?
Lilian. Lilian. Wewe Lilian. Nisikilize basi, ndo nini unanifanyia hivi?
Nilishakwambia sihitaji masuala ya mahusiano kwa sasa.
Ah. Mimi ninachotaka kujua kutoka kwako, unanipenda?
Sio kwamba sikupendi au sio kwamba sikuhitaji, lakini subiri kwanza nitimize ndoto zangu. Hayo mambo mengine yatakuja baadaye.
Oya.
Kwa hiyo Lilian
Oya mu, baadaye.
Kwa hiyo Lilian,
Oh mwanangu Frenki. Oh mwanangu kesho. Oh mu.
Jamani, sitaki.
Baridi.
Nyewe mkimwona mtu anaongea tu na nyewe mnaanza kumfuatafuata, sitaki.
Baridi kesho.
Mimi wale kwenye masuala ya kiuniuni mimi
Hayo mimi sitaki kuyasikia. Mimi naomba niondoke, utaniharibia siku yangu.
Nisikilize basi Lilian, kidogo.
Niache bwana. Ah.
Nisikilize basi.
Oh mapenzi, mapenzi mduara. Oh mapenzi, mapenzi kizunguzungu. Oh mapenzi, mapenzi mduara. Oh mapenzi, mapenzi kizunguzungu. Upendo tosha nilimwonyesha machoni mwake, nilipomwambia hakuyaingiza.
Ali. Vipi?
Vipi? Fresh.
Oh bro, vipi? Safi kwema?
Yeah.
Nilikuwa na maongezi na wewe kidogo kuhusu zile harakati zetu.
Harakati gani hizo?
Hatukuongea leo.
Wewe bro utakuja naye basi.
Ali. Una udugu na Sengo?
Hapana, sina ndugu naye.
Kipala vivo?
Hata mimi sina ndugu naye.
Hasa tabia za umbea umbea unazitoa wapi?
Tabia za umbea?
Eh. Ali, mimi nimekupa barua uipeleke kwa Lilian. Kwa nini barua yangu unaitambaza shule mzima? Eh? Ali, unanisnitch. Eh?
Hapana bro.
Hivi Ali, eh? Unanichukuliaje Ali? Unanichukuliaje mimi? Kumbe wewe ni snitch eh?
Hamna bro.
Unanisnitch?
Hamna bro.
Unamtaka Lilian?
Hamna bro.
Eh? Unamtaka Lilian?
Hamna bro. Mimi sikusaliti bro.
Sasa kwa nini barua nimekupa wewe baada ya kumfikishia muhusika unaanza kuitambaza shule mzima? Shule mzima wanajua kama mimi namhitaji Lilian. Eh? Kwa nini unanisnitch Ali? Kwa nini unanisnitch? Kwa nini unanifanyia hivi? Hauheshimu hisia zangu, si ndio? Hautaki kuheshimu hisia zangu, si ndio? Ali, zile ni hisia zangu mimi. Nilikuwa nakuona rafiki. Tunakaa tunashauriana mawazo. Kumbe wewe unanichora, si ndio? Mimi nilikuwa nakuamini, alafu kumbe wewe unazingua. Ndio maana mimi nimekupa barua umfikishie Lilian. Mimi Lilian, unajua jinsi gani mimi ninavyompenda Lilian. Mimi ndo nampenda Lilian. Mimi nimekuchukulia wewe kama ndugu. Uchukue barua yangu mpelekee Lilian. Asikie yaliokuwa moyoni mwangu. Wewe unanizingua. Naona unataka kuiona sura yangu ya upande wa pili. Wewe unachukua barua unaenda kutambaza shule mzima. Ni yako nini? Unizalilishe?
Kwa hiyo Lilian alivyonidhalilisha mimi wewe ulikuwa unajisikia raha, si ndio? Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo Ali? Ali wewe mimi kama ndugu yangu, sio mtu wa kunifanyia mambo kama hayo. Kia Ali. Wewe naona unataka kuona mimi ubaya wangu. Unataka kuiona sura yangu ya pili ipo vipi? Kwa vizuri. Kuoneshe show.
Nafungua kurasa ninayoyaona yananitesa. Nafungua kurasa ninayosikia yanahuzunisha. Kijana mdogo mwanafunzi kushiriki mapenzi, binti mdogo tena bikra kupatiwa kumbato. Inahuzunisha, inasikitisha, inanitisha.